Ambazo ni wanufaika, kwa maana hiyo Kibasuka na Kibasuka kwa maana ya Nyakunguru, sio maeneo mengine. Alafu Nyamwaga kwa maana ya Komalera na Nyamwaga yenyewe. Nyarukoba kwa maana ya Genkuru na Msege ndio unanufaika hapo. Alafu ukienda kule Kemambo unakuta kuna kijiji cha Kewanja ile na Kirende, lakini ile Mlito haihusiki. Vijiji vyote vya kata ya Matongo vinahusika zile kata tano. Kwa unakuwa na kata tano na vijiji 11. Ile fedha uliopewa bilioni 5.7 29 29 20 waligawana hayo maeneo. Sisi tukaona kupitia viongozi wenu hapa, waheshimiwa madiwani, kwamba sisi tuna changamoto nyingi. Hapo umetaja madrasa Mkerege kwamba wameshapaua mengine, lakini yako mengine manne ya nguvu za wananchi. Na wenyewe pia wamejenga karibu kila kata, watu wamejitolea. Sasa tukasema ili mgodi uwe na maana kubwa na watu wajue kwamba halmashauri hii ni mnufaika, na sheria inasema ile fedha itajadiliwa na kupitishwa na madiwani. Ni vizuri basi hiyo fedha ikaenda angalau kwenye hizo kata. Hapa ndipo nimekaa niko naongea na diwani na mbunge wa Msalala anaitwa Idi Kasim, na wenyewe wana mgodi huu wa Barrick na kampuni yao pale, na wanafanya kazi. Wamegawana, wale watu wanufaika wakubwa wanachukua 60%, kata zingine zile ni 40%. Sisi hapa kwa sababu tulikuwa tunaanza, tulianza 70% kwa 30. Sasa kabla ya kwenda kufanya mgao tutajadiliana. Hata ukienda Geita pia na wenyewe wamegawana. Kuna Geita mjini na Geita vijijini. Geita mjini wana 56%, Geita vijijini wana 44%. Kwa lakini mjadala mnakubaliana wenyewe ili angalau iko kuanzia kwamba angalau kila kata hapa kuna miradi ya CSR. Na tunajua kuna fedha hiyo hoja haikuja hapa Gilbert, lakini miongoni mwa burning issue ya madiwani karibu kata zote ni yale malipo ya fedha ya CSR kwa mafundi ambao walipewa kazi na hawajalipwa na kazi imesimama. Ukimuuliza huyu Nyagoli atakwambia imesimama, Kiole imesimama, Manga imesimama, hapa Mkoboso imesimama, kata zote 26 isipokuwa wale wachache ambao wamesha walipa. Lakini tumekubaliana kwamba Jumatatu saa 3 asubuhi tutakuwa na kikao kati ya mkurugenzi pamoja na ofisi ya Barrick. Watakuja pale, tutakutana mafundi wote ambao wamepewa kazi, tukutane na suppliers na kamati ya fedha, na mimi nitakuwepo. Na nimesema siendi bungeni mpaka hilo jambo hilo lipate ufumbuzi, kwa sababu hata kule Kirende kuna mafundi wametolewa Mwanza. Sasa hivi wananiambia jana, wameniambia ni siku ya pili hawajala kabisa, na yule fundi amekimbia kwa sababu hana cha kuwalipa, wamekopa mpaka sasa hawezi kukopesheka. Na hiyo inaenda kwenye vijiji vyote, kwa sababu mafundi wale ni wa kawaida wamechukuliwa mtaani, wale ambao wanaamua akipata kibarua ananunua unga anapeleka nyumbani, sasa hajapata malipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi ni burning issue, lazima tuwenge namna ya kuihandle kwa haraka haraka ili watu walipo fedha ile kazi ifanye nini, kazi iweze kuendelea. Lakini otherwise ukiacha huu mkwamo wa malipo, miradi imepokelewa very positive katika kila kona, kwa sababu imesaidia sana sehemu kubwa ya na hasa miradi ya wananchi. Kuna watu hapa na mashule yanatakiwa yafunguliwe, bado hawajafungua kwa sababu kuna fedha ambayo haijalipwa na fundi.